Asante sana watazamaji wetu wa Ukuu wa Mwaafrika. Jina langu naitwa Nico African Boy, nipo na mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Mwalimu, karibu sana.
Naam. Asante.
Ya, nimefurahi kukuona kwa mara nyingine tena. Kuna jambo nataka tuliangazie hapa pale ambapo tuliishia kwenye kipindi kilichopita kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule Gaza.
Mm. Mm. Mm.
Ya, kwenye ile two state solution ambayo watu wanahitaji iwekwe pale Gaza, wananchi ambao wanahitaji kwamba Gaza jitegemee na mamlaka yake, Palestina na Palestina ijitegemee, alafu na Israeli ijitegemee.
Mm. Palestina manake. Kwa sababu Gaza ni sehemu ya Palestina. Mm. Mm.
Kuna watu wanajaribu kusema kwamba ikifanikiwa Irani atafanikiwa kuweka kambi zake za kijeshi ili kumshambulia Israeli.
Mm. Mm.
Je, hili linawezekana?
Mm-hmm. Kwanza two state solution ni mpango ambao Bwana Benjamin Netanyahu hakubaliani nao kabisa kabisa, hakubaliani nao huo mpango. Ingawa taifa la Israeli lenyewe maana unajua pale kuna wanasiasa wenye mrengo wa kulia na mrengo wa kushoto. Sasa Netanyahu yeye ni mwanasiasa mwenye mrengo wa kulia, yani manake siasa zake ni kali sana. Na ndio maana unagundua hata wakati Netanyahu aliwahi kuwa waziri mkuu, alafu akatoka akaingia bwana Naftali Bennett. Naftali Bennett alikuwa anaamini zaidi kwenye diplomasia na kuongea. Wayahudi wenyewe wakasema huyu hatumtaki. Kwa nini? Kwa sababu atafanya taifa la Israeli liweze kudharaulika. Kwa hiyo tunamtaka yule yule mbabe, wasijue kuwa huyu mbabe atakuja kuwaletea majanga, ambaye ni nani? Bwana Netanyahu, au wengine wanamuita Netapaka. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa huyu Netanyahu yeye hakubaliani, ingawa kuna wanasiasa wengine hawakubaliani, kwa sababu Netanyahu na chama chake cha Likudi hawakubaliani na two state solution. Lakini mahali ilipofikia na mahali ilikoenda, imefika mahali mpaka wazee wa Gaza na wao pia hawataki two state solution. Umeona? Sasa unajiuliza two state solution, wazee wa Gaza wakawa wasema yes, tutambue ndio na mamlaka yetu. Lakini kwa nini na wao wamefika mahali sasa hivi wanakataa? Wanakataa, wanasema hatutaki two state solution kwa sababu kiongozi wao alikuwa anaongea, anaitwa Mahel, nafikiri kitu kama hicho. Mahel au Mashal, Mahel. Alikuwa anaongea anasema kama ile tukio la tarehe 7 mwezi wa 10 liliwezekana kuwavamia hawa wazee wa nini, wazee wa Wazayuni au kule Eshkeloni, manake kumbe tunaweza tukavimba alafu tukafutilia mbali ili taifa. Taifa la nini, la Israeli. Kwa hatutaki two state solution, tunataka ili taifa liondoke. Umeona? Sasa vita vinaendelea kuwa nini? Vinaendelea kuwa vigumu zaidi. Huku Myahudi hataki na hawa pia wanafika mahali walipofika wanasema hatutaki, kwa sababu hawa wakiendelea kuwepo hapa matokeo yake yatakuwa sio. Sasa tukaona juzi hapa Israeli ameanza kubomoa migorofa, anataka kuweka buffer zone. Unajua buffer zone ni nini?
Hapana.
Buffer zone ni mpaka ambao mpaka huu ni mpaka una umbali wa kilomita 1, lakini mpaka huu kupita pale upiti, labda upite ukiwa ni mzimu kwa sababu pale panakuwa pametegwa mabomu ya kila aina na mabomu mengine unaweza ukajua ni mawe, mengine yamekaa kama vitunguu unaweza ukasema unaokota, yani ndio ushalipuliwe.
Mpaka.
Kwa hiyo kwenye hiyo buffer zone labda rockets labda urushe ndio zipite. Ndio nini ambayo anatumia huyu Korea Kaskazini kwenye mipaka yake, ameweka hiyo buffer zone. Ni mahali hivi yani unakuta ni kama ukuta hivi umezungushiwa senyenge, alafu huku kumewekwa mabomu. Hata Urusi kwenye haya majimbo aliyoyachukua huku Ukraine ameweka nini? Ameweka buffer zone. Sasa ukija upande wa Israeli, Israeli yeye naye hataki kwa sababu Israeli anapigana na nani? Na Irani, kwa sababu adui mkubwa wa Israeli ni Irani. Hilo ndio taifa. Lakini sio Irani tu. I mean Irani sio tu adui wa Israeli na Marekani pia. Ndio maana unaona pale Irani kuna kambi nyingi za kijeshi za nani? Za Marekani. Na juzi tumesikia analipua kambi za nani? Za Marekani. Huyu nani? Huyu Mwirani, Mwajemi tumuite.
Mwajemi.
Mwajemi analipua kambi za nani? Kambi za Marekani. Kwa ndio maana hafanyi nini? Ndio maana hataki. Kwa hii two state solution Israeli anaiangalia kwa mapana zaidi. Haiangalii tu kama hivyo watu wengine wanavyoiangalia. Kwa sababu kweli ni kuwa ni nani anayewafadhili wazee wa Gaza? Irani naye ni mmojawapo. Juzi tumesikia kesi kuwa China naye silaha zake zimeonekana wapi? Zimeonekana pale Gaza.
Gaza.
Sasa kitu ambacho Israeli wao wenyewe na intelijensia yao, tunaaminigi kuwa taifa la Israeli ndo wana intelijensia kali kuliko maelezo, lakini unaambiwa na wao wenyewe hawaelewi zile silaha zimeingiaje ingiaje pale Gaza.
Yaani nyinyi mnajidai mna intelijensia. Ulimwengu ushabadilika sasa hivi. Kuna wenzenu wako mbele ya muda, kuna wenzenu wako mbele ya wakati. Wakati nyinyi mnasema kuwa sisi bwana, sisi ndio wenyewe, lakini kuna wenzenu wako mbele ya nini?
Ya wakati.
Mbele ya wakati. Kwa watu hawaelewi. Na hawa wazee wa Gaza hizi saa zimeingiaje ingiaje? Watu wengine wakasema zimeingia kupitia ardhini kwenye yale mahandaki. Vyovyote inavyokuwa, lakini China mwenyewe amekanusha, amesema mimi napeleka tu msaada na wasaidia, lakini silaha mimi hapa. Lakini China anauza silaha kwa anayemuuzia, kama amezipeleka Gaza utamlaumu China?
Hapana.
Huwezi ukamlaumu. Lakini wazee wa Gaza pia wameonekana pia na silaha za Marekani pia. Ina maana Marekani amewapelekea hizo silaha?
Eh?
Maana yake kuna namna wamezinunua mahali.
Yeah.
Alafu hizo silaha sasa ndio wakuta, maana kama hii serikali ya Ukraine ya huyu Myahudi wa michongo Zelensky, ni lile taifa ni wala rushwa sana.
Yeah.
Kwa nakuta misaada mingi wanayopewa ya silaha wanaenda wanauza. Sasa wakiuza ndo inafika sasa mahali kwenye wakutana na silaha pale Gaza imeandikwa made in USA. Yaani Marekani kaitengeneza alafu inamuua yeye mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Yes.
Lakini kuna kitu kimoja nataka kuifahamu. Mwanzilishi halisi wa hili kundi la wazee wa Gaza, hawa Hamas, alikuwa ni nani? Inasemekana kwamba ni Mwisraeli mwenyewe, ni kweli?
Wao walianzisha, lakini Mwisraeli alikuwa na refund kwa sababu ya kulikuwa na chama pale kilichokuwa na misimamo mikali dhidi ya walowezi wa nini hawa wa Kiyahudi kuwa wanatakiwa waondoke pale kwa sababu wale ni walowezi.
Aha.
Kwa hiyo hiki chama cha Fatah kilikuwa chini ya bwana mmoja mtaalamu mtata mmoja alikuwa anaitwa Yasir Arafat, ambapo sasa kilikuwa ni chama chenye misimamo mikali. Kwa hiyo sasa hawa na wao hawa walipokuwa wameanzisha hiki chama, Myahudi akaanza kukifandi hiki chama sasa. Umeona hiki cha wazee wa Gaza. Kwa hiyo wameenda wameenda wameenda, alafu Myahudi ni wale wale tu. Mtanisamehe wana wewe na ndugu zako mnaosemaga taifa teule, na mimi najua kila taifa ni taifa teule, hakuna mtu aliyeumbwa ambaye sio taifa teule.
Tutakukemea pepo.
Lakini Wayahudi ni manyang'au tu wale wale. Dada mmoja wa Kiyahudi alikuwa anaongea akasema, sisi sio wale Wayahudi wa asili. Chukua DNA yetu nenda ukapime, utakuta sisi tuna DNA yetu tunafanana na watu wa Ulaya. Umeona? Kwa sababu ni wale wale wanasema when the mission is complete a dog must be killed. Umeona? Kwa manake sasa wakataka kufanya nini? Baada ya kuwa wameona pamefanikiwa pale kudhoofisha hii Fatah, wakataka kufutilia mbali sasa hawa wazee wa Gaza. Sasa aha, kumbe ndio mipango yenu, kwa sababu wale walikuwa hawajui mwanzo. Sasa kumbe ndio mipango yenu. Wale ndio wakaamua kuubeba uzalendo kuliko Fatah yenyewe. Fatah iende ikasome sasa hivi. Lakini hawa wazee wa Gaza wameamua lao ni moja, tutadili na Myahudi mpaka kieleweke. Yaani wameapa kufa na Myahudi. Umeelewa?
Yeah.
Hawa wazee wa nini? Wazee wa Gaza, kwa sababu wameshajua mipango yake, kumbe sio mipango mizuri. Lakini kundi hili limekuwa ni kundi sasa hivi, lakini zamani ilikuwa ni chama tu kawaida hivi cha kupigania uhuru.
Chama tu kama cha vikoba. Yeah.
Kilikuwa chama cha kupigania uhuru. Yaani uhuru wa Palestina dhidi ya ulowezi wa nini wa hawa Wazayuni.
Yeah.
Lakini chama hiki kimeanzishwa mwaka 1987. Ila huku mbeleni kadri kilivyokuwa kinaenda, kwa sababu najua wanakuambia mazingira magumu ndiyo yanayozaa kizazi kigumu. Lakini mazingira mepesi huwa yanazalisha kizazi dhaifu. Kwa yale mazingira sasa ndio yakapelekea sasa hawa wakaanza kujizatiti, kwa sababu wakajua kumbe sisi hatupendwi. Kumbe sisi kilichokuwa kinapendwa ni mission, mtu anataka akamilishe mission yake kupitia nani? Kupitia sisi. Kwa hiyo matokeo yake ndio haya sasa mpaka wao. Sasa wameita kundi la wahuni, wameita nini? Lakini Myahudi kayatimba. Alikuwa anaongea Mpoke anasema, unajua wewe ukiwa ndani kwako ukamuona paka ameingia, alafu ukafunga mlango ukasema ngoja nichukue rungu, jihadhari sana. Paka akiona hana pa kutokea utajua yule sio paka, utajua yani yule ni chui. Yani ukipiga rungu akiruka juu, cha kwanza anaanza nacho ni macho kwanza. Kwa sasa hawa wazee wa Gaza wamefungiwa pale, yani hawaruhusiwi kutoka. Kwa ni kama paka amefungiwa chumbani.
Yeah.
Hicho kipigo Myahudi anachokula pale asikwambie mtu. Sasa wengine nikiongea hivyo unawachukia Wayahudi, wewe ni propaganda, habari zako ni za uongo. Sina nyinyi mwende mkafuatilie kama ni za uongo. Miezi mingapi Netanyahu alisema kuwa atawafutilia mbali wazee wa Gaza, si ndio? Wakati anaenda pale baada ya ile tukio la tarehe 7 mwezi wa 10, alisema mpango wake ni kuwafutilia mbali wazee.
Yeah. Wote walale ardhini.
Akasema kila mwanachama wa wazee wa Gaza atapatikana akiwa nini? Akiwa maiti.
Leo hii inaenda ni siku ya 170 na ngapi, bado na wale mateka hawajapatikana. Utasemaje kikundi cha wahuni? Wale sio wahuni, wale ni wapigania ardhi yao, wale ni wazalendo. Ni mwiko kumwita mtu mzalendo muhuni. Muhuni ni yule ambaye hataki wewe uende, kama huko ambao tunadili nao, kama wanaodili nao wakina Traore hao. Umeona Mfaransa yule yule jambazi.
Lakini mwalimu, ule mpango wa kukabidhiana mateka kutoka Gaza na Israeli, huku Palestina na Israeli, uliishia wapi?
Huyu Myahudi ni mjanja mjanja, ni mtu ambaye tapeli tapeli hivi. Kwa sababu gani naongea hivi? Kwa sababu yeye alisema hataki mazungumzo na wazee wa Gaza. Wakaingia kwenye kuzichapa. Maana ile tunasemaga never underestimate your enemy. Wamezichapa kama siku 6 hivi, jamaa akaona mbona anakula mkongoto hatari. Akaomba po. Sasa hebu ngoja kwanza. Ngoja, hebu tukae mezani tubadilishane nini?
Yaani wanapigana simu kwanza. Halafu
Hebu tukae mezani tubadilishane kwanza hawa mateka.
Yeah.
Kweli pale kukafanyika mpango wa kubadilishana mateka. Walivyobadilishana tu mateka hivi, Myahudi kichapo alichopeleka kule kilikuwa sio cha kawaida. Sasa wale wakashangaa, huyu ndo alisema tukae mezani tubadilishane nini mateka. Wakaona kumbe huyu muhuni Na wao wazee wa Gaza kupitia nini yao inaitwa Al-Qassam Brigade wakaamua kufungua moto wa hatari.
Wakalivenge shambulizi.
Ile wanasema dawa ya moto ni moto. Wao hawakuambii hivyo. Wao wanasema dawa ya moto ni petroli. Pakiwaka moto wewe tia petroli. Kwa wakaamua kutia petroli. Sasa juzi hapa si umemsikia tena nani Netanyahu anaomba mapigano yasimame kama miezi 2 ili wabadilishane nini?
Mateka.
Wabadilishane mateka. Wazee wa Gaza wamemwambia hicho ni kitu hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Kwa sababu Myahudi amewatafuta wale mateka hajawapata. Yaani wamefichwa wapi haelewi, ametumia mpaka drones kuwatafuta hajawaona. Umeona? Sasa amesema tunaomba vita visimame kama miezi 2, alafu baada ya hapa tubadilishane. Wazee wa Gaza wamemgomea. Wamemwambia ukitaka tubadilishane mateka ondoa kabisa vikosi vyako huku visiwepo. Yaani vita viishe ndio tutakubali. Kwa sababu yeye Myahudi wakibadilishana hivyo alafu baadaye ataendeleza tena kichapo.
Yeah. Ya, swali la mwisho mwalimu. Pale mwanzoni tulisema kwamba Israeli pamoja na Palestina wamekataa hii kanuni ya
Two state solution.
two state solution, si ndio?
Kuanzisha mataifa mawili.
Kuanzisha mataifa mawili.
Yes.
Na kila mtu anataka kupambana ili kusudi kumfutilia mbali mwenzake.
Mwenzie, yes.
Tukirudi kibiblia kwamba kuna historia ambayo yani kuna utabiri ambao itabiriwa, sawa, ambao unasema kwamba yani kuna vita itakuja kutokea. Hiyo vita itakuja kupigwa mpaka Yesu mwenyewe ndio atakuja kufanyaje?
Kuiamua.
Kuiamua, na hapo ndio utakuwa ndio mwisho wa dunia.
Sasa hiyo vita sio hii hapa.
Sio hii.
Ni vita ya Armageddon. Na hiyo Armageddon ni vita ambayo itakuja kutokea baada ya unyakuo.
Baada ya unyakuo.
Sio hii. Hizi ni vita tu za kawaida za watu ambao wameamua wapimane nguvu kidogo.
Aha.
Lakini ile ni vita ya Armageddon ambayo wanasema kila mtu atapigana.
Yeah.
Ni kasoro tu mimi na Mpoki Buya sisi tumesema hatutapigana, maana sisi tutakuwa tukichambua vita ili tuwape taarifa na maarifa.
Na mimi nitakuwa nimeshikilia kamera.
Basi nawe kama umekataa kupigana hiyo vita basi, lakini madhabahu tuna uhakika yatapigana.
Atakuwa anatuombea.
Asante sana.
Asante sana. Jina langu naitwa Nico, nilikuwa na mwalimu Isaya Benson. Tunajadili mambo mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule Gaza. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati. Asante.